Tuende kwenye swala la kiufundi sasa pale Yanga, kutokana na mwenendo wenu wa msimu huu mpaka mnakaribia kwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, kwa nafasi gani ambazo kocha Nabi ambazo akiweza kuziboresha pale, nyie Yanga mtakuwa ni moto wa kuotea mbali katika msimu utakaofuata?
Nafasi ya wachezaji, tunataka striker mkali kuliko Mayele, ambaye naona kwamba kuna kiungo Aziz naye anasogea, yule anafaa. Kuna wachezaji kama beki tatu ambao tunampata kutoka Uganda yule. Tunataka namba 11 mzuri anayechaji vizuri. Bado tunataka namba 7 wing ambaye inaweza ikaingiza cross na pia kufunga kama vile Msuva. Tukimpata Msuva na Morrison huku mmoja huku na mwingine huku, maana mabeki nafikiri watani zetu watakimbia ule mpira kwa pani, watarudia tena kuweka mara hii lazima waweke.
Katika listi ulioitaja sijamsikia George Mpole, haumtamani asajiliwe na Yanga?
George Mpole bado sio mzoefu. Tunaweza tukariziana, lakini mariziano yakawa kwamba wengi wanamtaka, lakini bado anaweza kafika pale asifanye vizuri. Tunataka wachezaji ambao wameshafanya vizuri, sio kwa mara hii sasa hivi tuliomuona. Wengi wanakuja pale wanashindwa. Kuna wachezaji maarufu wamefika, kina Balinya alikuwa ni mchezaji bora, chukua kiatu cha ufungaji bora Uganda, lakini amefika hapa ameshindwa. Kwa hiyo bado George Mpole bado ni mchanga, bado labda apewe muda kwa klabu kubwa kama hizi huwa atashindwa.
Unapewa nafasi pale Yanga uwaongezee mikataba wachezaji watatu miaka mitano mitano ambao umewaamini sana kwa msimu huu, wamekufurahisha yani. Ni nani unaweza kuwataja?
Wa kwanza kabisa ni Mayele mwenye zizi la ng'ombe huko Turiani huko. Ng'ombe zake ziko kule. Wa pili ni Khalid Aucho. Wa tatu Feitoto. Wa nne Mwamnyeto na Dickson Job. Hao mimi nawapa mikataba ya miaka 10 10. Bado ni wadogo.
Nimekusikia sana ukiwa umefurahishwa na Engineer Hersi kugombea nafasi ya urais. Sasa endapo atashinda, mnaweza mkasema labda nyie kama watu wapenzi wa Yanga mbadilishe katiba kwamba Engineer Hersi atawala hata miaka 15 mbele.
Kulingana na utendaji wake, kama ataendelea hata miaka 20 tunampa tu.
Shukrani sana mtazamaji wa Kibezi Media, tulikuwa hapa Kihesa kuzungumza na mashabiki wa soka. Mimi hapa naitwa Dennis Nono, nyuma ya kamera ni Cassian Mahai. Asante sana, nikusihi usubscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na habari zote pindi tutakapoziweka hewani.